Kwanza akienda kushutia harusi atakuwa anakuletea hela ya kula, hela ya vijola. Unasemaje hapo dada yangu?
Kwa hiyo unamaanisha mimi nimtafutie Asha pia? Huelewi nini maana nakupenda? Huelewi hisia zangu juu yako? Sawa, nashukuru.
Umesikia?
Wanadamu tuna imani, wanadamu tuna imani.
Basi mwekee chai basi apate kidogo mama anywe. Muuguzaji mgonjwa shamkera. Huyu mama nitampoteza huko ujinga wangu yake Mungu. Mama atakuja kufa huyu. Bora nikubaliane naye. Umesikia? Nakuoa.
Ehe, we mtoto, kilichokufanya mpaka unichomeshe kwa mume wangu kitu gani? Unajua fika yule mimi ni mume wangu. Umefanya uliyofanya, unaona hapo sawa? Haya, ona sasa. Ndoa yangu ipo kwenye kuteketea. Unaweza ukaitengeneza? Unaweza kurudisha ndoa yangu?
Hivyo Maina, una akili wewe? Unajisikia unachokiongea? Hauoni hata aibu? Wewe si mke wa mtu wewe. Eh? Kinachokufanya usitulie na mume wako kwa ukaja kutuharibia riziki wengine kitu gani? Mimi nilichokifanya nimeenda kumwambia ukweli. Pole sana kwa mapito tunayopitia Moses. Najua wakati uliokuwa nao ni wakati mgumu sana. Yaani mke wako vitendo anavyovifanya havinifurahishi. Anajua kabisa unaumwa, lakini anatumia muda wake na wanaume wengine badala ya kukuuguza wewe. Hicho kitendo mimi hakinifurahishi.
Una uhakika na unaoyasema?
Nina uhakika mke wako anajiuza, na kisingizio chake anajiuza ili apate pesa ya kukuhudumia wewe.
Nitaamini vipi hayo unayosema?
Unataka kuaminishwa? Nitakuaminisha. Je, unakaba?
Usijali juu ya hilo. Naomba uniaminishe kwamba ni kweli mke wangu anajiuza.
Sawa. Kama upo tayari kuvunja safari yako ili kuongozana nami, nitakuaminisha.
Kama kuolewa nimeolewa mimi. Wewe kinachokuma kitu gani? Nimeolewa na kaka yako.
Faida nilopata mimi kufikisha ujumbe kwa wakati maalum. Upo.
We mswala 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 wo. Asalamu alaikum. Naitwa Ramadhani. Sana sana kwenye kipindi hichi cha mfungo nipo kwenye kusambaza dini, lakini pia nina mwanangu yupo Uarabuni. Kwa hiyo unavyoniona hapa trip Uarabuni, trip hapa. Kanipa misala hii ilikuwa kama 10, sasa mbakia mmoja tu. Nipe 25.
Wewe jina la Ramadhani kwanza umelipinga. Jina lako nakujua unaitwa Lamso, lakini jina lingine la utani wanakuita Nyau. Na nilipojaribu kuuliza kwa nini mnamuita Nyau, akasema sura yake imefanana kweli na paka wa kike. Sasa sikia, kuna siku nilikuona wewe katika kichochoro
na ndio nishamwambia sasa.
Kwa hiyo nakuuliza unanijibu jeuli. Unajifanya chizi, ngoja sasa nikuonyeshe uchizi.
Ehe, mnataka kuniambia mnagombea nini jua kali kama hili, mwezi mtukufu wa Ramadhani mmekaa mnapigana? Ah, sababu nini?
Unajua ndugu yako alichokifanya, mwambie. Sitaki masiara kwenye ndoa yangu. Nitakuja nimfanye kitu kibaya. Sawa eh?
Na baada ya kukuona ukaweka mkono wako hivi kama unapenga mafua, kumbe unanusa unga. Teja mkubwa we. Shika. Unataka kunipa vitu vya wizi mie? Hey! Sura yako sio ngeni. Wewe ni mtoto wa tajiri, lakini badala ya kutumia elimu yako na akili unatumia ujinga kupoteza akili yako.
Wakati sisi tumezaliwa katika maisha ya kimaskini, tunapambana kwa ugumu sana ili tupate pesa kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu. Wewe unapata pesa unaitumia vibaya katika majumba ya watu.
Wewe acha uchawa na uchawi.
Haya sawa mwanangu. Haya, anaenda chini huyo jamani, chini. Chini huyo. Haya, hii bwabwa.
Wewe bwana, kumbe unanijua. Wewe ndio ulinifanyia hivi ile siku ile, unifanyia hivi wewe. Ndugu yangu, iwe siri yako sasa, lakini hatuwezi kupata mteja hapa.
Kungwi mwambie huyo. Huyo si mke wa mtu, si mke wa mtu. Kinachofanya kuja kutuharibia riziki wengine kitu gani? Wewe.
Kwani unapenda kuwa na mdomo? Ni kweli umeitia mkono ndoa yake. Hivi una nini wewe msichana? Kwanza ukumbuke hapa umeokotwa tu umeletwa. Una kwenu. Baada ya hao waliokukumbatia wanyenyekee ndio kwanza unaanza kuwatukana. Wewe msichana wewe. Wewe msichana utakuja kukuumiza kile ulichokifanya. Yaani ukipata sema kujishikilia jishikilia, lakini unalopoka lopoka hujui unakiongea kitu gani. Kwanza nisikilize nikwambie. Mimi najua roho yako iliposimama. Pole, nisikilize, pole, pole. Tulia hivyo hivyo. Na wewe unachokifanya kwa sababu ya wivu tu, una kingine. Wivu wa maendeleo. Toka kafika tena naongea jamani, jamani mnanifanya mpaka naongea barabarani. Hivi vitu vingine sio vya sitaki unachokifanya. Nisifanye nikaongea maneno hapa nikaja kukufuru bure jua kali sasa hivi niko nazifu, Muislamu nazifu, niko maridadi. Niko kwa sababu ya ibada, niko kwa sababu ya toba. Yaani mnanichokonyoa chokonyoa tu. Wewe. Nisikilize nikwambie. Pesa yangu ya upatu naitaka. Iwe kaskazini au kusini ukaitafute uilete, acha ujeuri. Usiwe ujeuri hela huna. Pumbavu mweusi we. Nisikilize, nisikilize Maina. Mimi yule ninamjua udhaifu wake uko wapi. Kwanza akili zake haziko sawa. Mimi nakushangaa Maina, unagombana na mtu ambaye utoto wake wa bongo hauko sawa. Wewe unajua una akili zako timamu, halafu Mungu kakupa kipaji, yani kwa kifupi kakupa muonekano mzuri hapa kila mtu anakuona wewe. Sasa usigombane na watu kama ukashusha CV zako. Sasa mimi nakublandi unajua wewe.
Sikia nikwambie kitu. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuiba dhambi, kutumia vilevi vya aina yoyote ni dhambi. Acha ujinga. Namjua mdogo wako cheupe kafuata rangi ya mama yako, anasali sala tano, inawezekana ndo huu msala wake huu.
Umechukua nongwa wewe, kama umeshindwa kununua baridi bwana. Wewe unatangaza msala huo mdogo wangu wewe umeujuaje?
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah alazim. Mwenyezi Mungu msamee yule asiyejua kama huu ni mwezi wa Ramadhani, asiyejua kama yeye jina lake Ramadhani Muislamu, anafanya mazingira ya kuiba. Hiyo atakuwa kaiba haki ya Mungu.
Let's go.
Shami, unaweza ukanipa majibu yaliokuwa kamili, sawa? Ama maswali nitaye kuuliza ukanieleza kwa kina. Tuanzie hapo katika swali, yaani namaanisha na unipe jibu, si umenielewa? Nini kilichosababisha wewe paka ukaacha hela kwa Chumvinyingi aliyekupa ulete hapa nyumbani? Naomba unijibu. Naomba unijibu. Kitu gani kilichofanya wewe Chumvi anakupa hela unakataa? Niambie nijue. Wewe mwanaalamu mja uliojaa alama, nataka jibu.
Ni kweli Kakisofa, mimi namsaidia, lakini sitaki chochote kutoka kwake, wala sihitaji pesa zake. Kama pesa mimi mwenyewe ninazo.
Ofisa mikoba.
Eti malaya kafunga. Yaani Mungu aache kazi zake, achukue kitabu cha thawabu akuandike wewe. Aache kuandika hao ambao wameanza kuswali kabla ya mwezi wa Ramadhani. Akuandike wewe shoga yangu. Mimi labda tu nikushauri shoga yangu, bora tu urudi kazini. Maana kule mambo yamekuwa mwau. Lakini usichokijua Kungu kamleta mtu. Soko limekuwa la kwake sasa hivi. Bora hata wewe kipindi kile ulikuwa ukitoka kidogo unaniungia 2000 3000 najisikia amani. Lakini sasa hivi Kungu kamshikilia yule tu peke yake. Si wengine tumepoa. Na kuomba urudi shoga yangu.
Samani kwa hilo.
Mimi sasa hivi nimeshaamua kubadilika. Nimeamua kurudi kwa Mungu wangu. Sitarudia tena kwenye hiyo kazi. Na kingine, natarajiwa kuwa mke mtarajiwa. Na nimeshapata taarifa kuwa Kungwi amemzalisha bwana wangu. Kisa amempa shilingi 5,000. Haijalishi nimekutana naye katika njia hizo, lakini nitamuelimisha kwa sababu nampenda na nitamfunza kila kitu kama mimi nilivyoamua kurudi kwa Mungu wangu. Kwa taarifa yako, sasa hivi sio nafunga tu, na swali na nasoma madrasa tu kwa Sheikh Mkumba. Ukihitaji nawe karibu.
Eti Sheikh Mkumba, naona umeenda kuwakumba mpaka wanafunzi wake.
Wewe dadake Firauni, wewe ndio ulosababisha mimi niingie katika hiyo biashara, na sasa nimeamua kujitoa mwenyewe. Kwa hiyo sitaki uendelee kunifuatilia na sitaki unifuate nirudi tena kwenye biashara yako. Samahani. Naona umepata mapembe, unataka na mimi nipate mapembe kama ulipata wewe. Nimeshakwambia, nimesharudi kwa Mungu wangu, naomba uniache.
Eh? Wewe wale nyonya damu. Eh? Sasa anyway, kwa sababu umeshanitangazia bingo na mimi mzee wa kupenda bingo, nacheza kwenye bingo bingo mumo mnapotaka nini na mimi namiminika. Sababu wewe sijitoa fahamu. Wewe si unasema naye haya? Eh? Na chanzo cha kumpa chumvi nyingi hela kwa sababu ya mama yake. Yuko hapa, sijui mnangatana ngatana, mtajua wenyewe. Umeona bwana? Sasa hiyo hela hiyo unayempa hiyo chumvi nyingi na mimi nataka unipe kidogo. Yeye bila mimi usingemjua. Sawa? Na yeye yule bila mimi asingekujua. Mmejuana hapa hapa. Basi sasa hiyo hela unipe pasi kwa pasi. Mimi kuna sehemu nataka nikavimbe. Kama sina hela humo na kuwaga mnyonge humo. Kwa sababu kuna watu humo wanaandaanda wanakuwaga wananivimbia, kuna Dasco mtumbadi, sawa bwana? Kuna Msomali mtumbadi, huyo mtoto mmoja mwenye kisura fulani hivi, sawa? Unamkuta kuna Elisha mtu mmoja hivi, sawa? Yaani muuni mmoja hivi, juu akai chini akai ananesa nesa katikati hapa chini unamkuta Kiruza fanani katulia hapa, sawa? Hapo sehemu labda niwe mnyonge hapo. Na mimi labda nikwambie tu mdogo wangu, Ramadhani hii kwa kata sifungi, sometimes nanunaga tu kimya ile nanuna, basi naonekana kama nimefunga lakini mimi sifungi. Hata wewe nakuona kabisa Ramadhani yako si nzuri. Kwa hivi vitu vinavyoenda hivi, nina mashaka naye mdogo wangu. Yule chumvi sana kutia uchizi. Na uchizi kwa sababu mamake yuko hapa. Sasa huyu mama anang'oka. Anang'oka, anatoka.
Hapana Kakisofa.
Kasailesa kwa kutulia. Sawa, nitakulandua, nitakuchachua, nitakupiga vibao vya mwendo kasi, nitakupiga kichwa. Wa!
Nikiwauliza kinachowafanya mnyatie kwenye nyumba yangu ni nini, nadhani hamnifahamu. Msilazimishe kunijua. Kitakukuteni kama kilichomkuta.